Okay, so kwenye hii video nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza business profile yako ya Google, kuweka biashara yako katika mtandao wa Google. Hiyo itakusaidia sana kujulikana na watu wengi zaidi na pia kuonyesha kwamba biashara yako unayoifanya ni halali na pia watu wanaweza kuiamini. Okay, sasa unaweza kuweka biashara yako katika Google. Unachokifanya ni kuingia katika browser yako yoyote unayoitumia, inaweza kuwa Chrome, Firefox kama hii au ikawa browser nyingine yoyote. So cha kwanza unachokifanya pale kwenye URL unaandika kitu kimoja kinaitwa business.google.com, okay? Kwa hiyo utaandika business.google.com design hii, alafu utabonyeza enter. Sasa ukibonyeza enter, hii itakuja. Hii ni business profile ya kwangu mimi ya Tech Land. Kama unavyoona kuna watu 25 wameinteract ndani ya huu mwezi, almost watu wanne karibia kila siku, watu watano. So wewe sasa unatakiwa utengeneze business profile yako kama hii, unaona, ambao watu wataweza kuwa na kugoogle na kukupata. Mimi hapa ukiangalia, hii ni mimi, huyu ni Tech Land Committed to Excellence, na pia unaona nina review yangu hapa ya mtu mmoja ambaye amereview. Pia kuna information zangu hapa, kuna contact, mtu anaweza kunipigia simu na kupata mawasiliano yangu kutoka hapa. Na pia hii inaonyesha kwamba kweli huyu mtu kitu anachokifanya basi ni cha msingi sana. Unachotakiwa ili kuweza kuwa na business profile ni kama unafanya biashara yoyote ile, sio lazima uwe na website, japo ni muhimu, lakini pia sio lazima. Na pia kama utapenda kuwa na website, sisi Tech Land tunafanya hiyo kazi kutengeneza website, na pia tutaweza kufanyia settings zote za kukuwekea biashara yako au business profile yako katika Google. Okay? Sasa ili tuendelee mbele kabisa, inabidi tuanze kutengeneza business profile nyingine kukuonyesha mfano wewe ni jinsi gani unaweza kuanza kutengeneza business profile. Kwa hiyo nita switch hii account yangu ya Google ili niweke account nyingine ambayo haina business profile ili niweze kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kuweka biashara yako katika Google. Okay, sasa hapa tutaanza kutengeneza account mpya ya Google profile. Yani tutaanza kutengeneza profile mpya. Kwa hiyo unachokifanya mara ya kwanza kabisa, kama ndo mara ya kwanza, unaingia katika ile sehemu ya browser ya URL, unaandika business.google.com. Okay? business.google.com. Design hii, kisha unabonyeza enter. Sasa hapa ndo mara ya kwanza kabisa tunaingia. Kwa hiyo tutachokifanya, mimi nitabonyeza manage hapa. Manage, si ndio hivyo? Kumbuka unakuwa tayari uko kwenye email yako ambayo unaitumia. Kwa mfano mimi ndio hii hapa pembeni email yangu. Kwa hiyo nitaipa business yangu jina, labda kama tuseme mimi ni Tech Land, labda tunasema Tech Land, nafanya Tech Land store. Sasa hivi nimefungua store ya Tech Land, Tech Land store. Kwa hiyo hiyo ndio biashara yangu, kisha nabonyeza continue. Kama Tech Land store. Sasa nasema kwamba mimi ni nini, online retail, local store, a service business. Naweza nikasema online retail ambao watu wananunua vitu online. Okay? Alafu nasema website yangu ni ipi sasa? Naweza nikaamua nikaweka website yoyote, kama sina naweza nika skip, kama hauna una skip, sio lazima. Okay? Kama unayo basi unaiweka. Techland.co.tz. Hiyo ni website yetu ya techland.co.tz. Yes, sasa unakuja tena hapa unaweka category ya vitu unavyokiuza. Mimi ninafanya online store. Okay, au niseme ninafanya e-commerce. E-commerce service. Unachagua wewe mwenyewe kama unafanya e-commerce service, ina maana unauza vitu mtandaoni fresh, unaweka e-commerce, inategemea na service yako unayoifanya. Kisha unabonyeza next. Okay? Sasa utaweka sehemu uliyopo. Mimi niko Tanzania, na wewe utaweka Tanzania kama uko Tanzania. Alafu utasema uko street sehemu gani? Niko Ubungo. Sasa wewe utaweka sehemu uliyopo. Postcode kama tuko Tanzania mara nyingi tunaweka 004. Alafu city ni mji uliopo. Sasa jiji gani upo? Tuko Dar es Salaam. Alafu tutabonyeza next. Ndio sasa namba yako sasa. Hapana, hatutaki hii. Is this your business? Kama ulikuwa nayo sasa, mimi wananiambia kama hii ni biashara yangu, basi wanaweza kuchukua tu taarifa zangu. Kwa hiyo kama sio, wewe utabonyeza, wewe itakuja sehemu tu inakwambia au uweke namba yako ya simu. Kwa hiyo mimi nitabonyeza does not match, this doesn't match, afu naweka next. Ya, sasa hapo ni kuweka eneo wewe ulilopo kwenye ramani. Kumbuka una eneo ambalo wewe upo. Ukibonyeza hapa sehemu imeandika adjust, utaweza Andika pale ambapo wewe unataka. Unaweza ukasogeza hii ramani design hii mpaka ile sehemu ambayo wewe upo, alafu unaweka hapa. Labda unaweza kusema Kimara Butcher, tuseme niko hapa, alafu nibonyeza done. Ina maana sasa location yangu inakuwa ni Kimara Butcher. Kisha bonyeza next. Okay, sasa nitaweka namba yangu ya simu ambayo watu watakuwa wananipata katika Google na kunipigia simu. Okay, niko Tanzania, kwa nitaweka 06 49 08 12 86. Okay, kisha next. Yeah, kisha sasa unaweza kusema kwamba get news nini, sio lazima wewe kuweza continue. Yeah, design ni rahisi sana kutengeneza. Sasa unaona hii namba hii, kuna kodi zinatumwa kwenye namba yangu, alafu mimi nitatakiwa niziweke. Kwa hiyo mimi nitabonyeza next. Kwa hizo kodi zitatumwa kwenye text message, na nimeambia text au call. Chagua text ili wakutumie kwa message. Kwa hiyo utabonyeza next. Kwa hizo kodi za Google zinatumwa kwenye simu yangu sasa hivi, alafu ninaziandika hapo. Kwa hiyo baada ya kuweka hizo kodi watakuwa wamekutumia, utaziweka hapo. Sijaonyesha jinsi ya kuweka, lakini wanakutumia kwenye simu, unaziweka hiyo sehemu ya kodi, kisha inakupeleka next, ndio sehemu ambayo itakuleta. Sasa wewe hapa ni kuangalia kwamba ni muda gani unafunga na kufungua duka. Kwa mfano mimi sio duka, of course biashara yako yani tuseme. Anyway, mimi naweza kusema kwamba Jumatatu nafungua, Jumanne nafungua, Jumatano nafungua, Alhamisi nafungua, Ijumaa nafungua, Jumamosi sifungui, ila Jumapili pia nafungua. Okay? Sasa naweza kama kwamba hapa niweke kwamba huwa anafungua muda gani, kama ni 24/7, kama ni vitu vya online mimi naweka 24/7. Wajue kwamba muda wowote nipo 24/7 online. Ila wewe unaweza kuamua kwamba labda uweke kwamba unafungua muda gani alafu unafunga kwa muda gani. Mimi naweka 24/7 na kuna siku moja ambayo ninafunga. Kisha next. Bonyeza next. Yes, sasa hapa utaweka description, maelezo juu ya biashara yako ambayo mtu atakuwa anayaona ya kwanza akiingia Google. Ndivyo, labda tuseme Tech Land Store, tuseme kwamba Tech Land Store tunauza vifaa vya teknolojia, okay, sema vyovyote tu, na tunafanya delivery mikoani. Okay, anyway, fanya hivyo, then tunaweka next. Hiyo ni description, au utaweka sasa maelezo yako mazuri sana hapo. Kisha hapa utaweka picha ya biashara ya itakayokuwa inaonekana katika biashara ya biashara yako pale, ili mtu akija basi anaona mfano huu hapa, example. Kwa hiyo wewe pia kama ni duka lako utaweka picha ya duka lako, au kama unaonyesha bidhaa zako, yes, utaweka. Baada ya hapo utabonyeza next, lakini kwa sababu mimi sijaweka basi nitabonyeza skip. Yeah, kisha hapo tena uadvertise. Hapana, kwa sasa hivi tusi advertise kwa sababu hii zinaitwa Google AdSense, Google Ads. Kwa hiyo unaweza ukaamua uka advertise. Pia kama unahitaji kujua jinsi ya kuadvertise na Google, then nitatengeneza video jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitabonyeza skip. Yes, sasa tumefika huku pia hapa nitabonyeza skip. Hii inaitwa Google Workspace ambayo unaweza ukailipia uko unafanya huku kazi kama una kampuni. Pia utapewa email za business kama hizi, youremail.yourcompany.com, ndivyo? Yeah, kwa sababu mimi na website ndio maana naweza nikapata email ya kampuni kama hii. Kwa hiyo kwa sasa tuna skip hivi vitu, sivyo muhimu sana kwa leo. Lengo letu ni kuweka tu biashara yetu katika Google. Tutabonyeza next tena. Unaona sasa, huu ni mfano inavyokuletea. Kwa hiyo hapo tumeshaweka, ukifuata tu haya maelezo tayari umeshaweka biashara yako katika Google. Ndio hii hapa, hii hapa unaona Tech Land Store, not publicly visible, lakini itakuwa visible muda sio mrefu baada ya kuwa wewe umeverify code. Umeona? Wewe utakuwa umeverify ya kwako itakuwa visible. Kwa hapo unakuwa umeshaweka biashara yako na mtu akisearch anaipata online. Ni simple sana design hiyo. Kwa just try it, fanya kama unafanya uone.